Waja oye! Wazazi oye! Walimu oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa muda umesha kwenda, mimi sitakuwa na mengi, na hakika meya ananiruhusu kuendelea, maana huyu ndio mkubwa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na machache sana sana, mawili matatu. La kwanza ni kushukuru kwa kukubali kuja kwenye mkoa wetu wa Geita. Karibu sana. Mkoa wetu wa Geita ni mkoa wenye kila aina ya fursa. Karibu, karibu sana. Na wale wazazi wa kutoka nje ya Geita, karibuni. Huu ni mkoa wa fursa. Huyu anaitwa Wambura Chacha, anatoka wapi? Fursa amepata wapi? Kwa hiyo Geita, karibuni sana. Lakini kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Geita, nikupongeze mgeni rasmi kwa kupata nafasi ya kuteuliwa kufanya kazi katika serikali ya awamu ya tano kama naibu waziri, na naibu waziri wa swala muhimu sana. Naomba nikupongeze sana, na imani Mheshimiwa Rais ana imani kubwa na wewe, na hakika una uwezo mkubwa sana. Nikwambie tu kidogo kwamba katika elimu Geita hatuko nyuma, pamoja na changamoto zote, lakini kwenye elimu ya msingi mkoa wa Geita mwaka 2017 ulikuwa mkoa wa kwanza kitaifa. Kwa hiyo inawezekana na sisi tungepata gari, lakini mwaka wa 16 ndio tulikuwa wa kwanza, wa 17 maanake 18 bado tulikuwa wa pili. Kwa miaka miwili mfululizo tuko kwenye 10 bora. Kwa kama ni zawadi nasi tungezivuta za kutosha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka tu niwakumbushe wageni waalikwa na wazazi. Rais wetu wa awamu ya kwanza, baba wa taifa, alituambia tunao maadui watatu. Maadui hao ni ujinga, maradhi na umaskini. Sasa ukiwa na maadui unaenda vitani. Ukiwa vitani huchagui silaha. Ndio kwa maana kukubali kwako kushiriki na sisi katika shule hii ya wajasiriamali wa Tanzania ni ishara tosha kwamba sisi katika kushinda vita ya adui ujinga, aliye adui mkuu kwa maendeleo, hatuchagui silaha. Kwa serikali yetu haichagui silaha katika kupigana na ujinga. Nafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mengi yamesemwa, lakini mimi nafahamu serikali yetu inataka Watanzania wote na hasa wanyonge wote tupate nafasi ya kumshinda huyu adui. Na kwa hiyo maamuzi mbalimbali yanayofanywa na serikali yanamaanisha kitu kimoja tu, kumshinda kwa ukweli huyu adui. Kama Mtanzania unayo uwezo wa kutusaidia kumshinda, basi na umshinde. Wale wanaotusaidia kutoa elimu kama hivi, hawa ni wapiganaji wenzetu, na wazazi mnaokubali kuwasaidia watoto wenu kuingia kwenye shule kama hizi, mjue kwa kufanya hivyo mnatoa nafasi kwa watoto wa watu ambao hawezi kumudu kupata nafasi na kupata elimu. Kwa tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunamshinda huyu adui. Kwa inawezekana kabisa tunaposema mikopo kwa watu ambao wanaweza, tuna nia njema. Kama unaweza, unajua mkopo una changamoto. Wale waliokwisha maliza shule ambao wako tayari wanafanya kazi, Ukiwauliza, we shida yako nini? Ah, makato. Akimaliza tu shule cha kwanza makato. Kwa inawezekana tunasema wakopeshwe, lakini mkumbuke ni mkopo, kesho yake ni makato. Kwa serikali yetu, kwa kutambua busara ya namna hiyo, bado inawaalika wazazi wenye uwezo kusaidiana nayo katika kushinda hii vita, lakini pia kwa kufanya hivyo kuwafanya watoto wao akimaliza asimalize na limkopo. Wanaosoma Ulaya akimaliza tu tatizo lake la kwanza, hajanunua hata bakuli, ni mkopo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni vizuri likaangaliwa kwa pande zote, shilingi na pande mbili. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, mimi hapa nilikuwa naanzisha anzisha tu. Mimi na uhakika wewe una dawa ya kutosha, na wala nisichukue muda zaidi. Nichukue nafasi hii sasa kukualika wananchi hawa na wengine watakaoshuhudia kuona yanayotokea hapa, wana kiu kubwa sana ya kukusikiliza na ukiongea katika viunga hivi, katika shule hii ya Waja, kwa Kisuma Waja, lakini kwa Kichaga na Kikurya Waja, wana hamu ya kukusikiliza. Karibu sana. Tuna imani kwamba serikali yetu ya awamu ya tano bado inatambua mchango wa wapiganaji katika kumshinda adui ujinga. Karibu sana.